Kwa hivyo Aisha Jumwa, hiyo mdomo na hauna adabu, unatusi mama. Kwani Ruto si mwanaume? Hata akitaka anaweza oa wanawake 10. Yeye ni president, ana pesa. Bora mama yetu Mama Rachel akikubali, anaweza oa. Wewe ndio huwezi olewa. Kuna mtu anaweza oa kiherehere kama wewe. Mwanamke illiterate, makosa ya illiterate. Na ndio nawaitanga seminar na wafunza mahali ulitoka usiongelee. Lakini Aisha Jumwa tukienda klasi asikizi. Kila kitu yeye anajua. Sasa ndio hiyo kitu umeenda kuomba ya gavana. Sijui kama watachagua mtu ajui hata budget inaandikwa. Huyo ni illiterate number 37, ni Aisha Jumwa. Shut up your mouth. Lakini hata yeye nimemwambia aje. Nimekwambia funga mdomo. Asante, wachana na rais. Na ukitusi rais, umetusi Makarina. Ukitusi mtu yoyote ana support hii serikali, tutaonana. Asante. Kwa sababu ya kitu moja. Imeingia kwa ofisi kwa sababu ya Aisha Jumwa. Aisha Jumwa huwa ni mama ambaye ana adabu kabisa. Hii ofisi inakuja kwa hapa juu yako kwa sababu kama unataka vizuri na mimi, wacha kutusi rais. President si mtoto kama wewe. Wewe uliua mtoto ya watu. Na Wakenya nataka wajue huyu hata kujiexpress mwenyewe. Ajui hata kujiongelea mwenyewe. Sasa ulitaka uwe CS mwenye wazungu wakikuja unarudi nyuma ya watu. Mwenye ukiambiwa hata utuchukulie mgeni uwezi. Ulitumwa US. Uliandika nini kwa hiyo karatasi ama nitandike hiyo karatasi hapa? Nataka kuambia Wakenya, mimi ndio chairman wa my illiterate. Na nataka kuwakonfirmia leo hii. Aisha Jumwa ni illiterate number 37. Hata wewe rais ulikuwa umejaribu sana. President ulikuwa umejaribu sana. Tulikuwa tunataka uchukue kutoka namba 10, my illiterate kutoka namba 10 up to 1. Na wewe kwa sababu ya roho ya utu. Kwa sababu sisi my illiterate tunajua kuongea. Si my illiterate tunajua hapa sana mdomo. Sasa Aisha Jumwa amepiga mdomo, ameua mtu. Aisha Jumwa wameenda pale bunge, nini wakaitwa na president. Cabinet meeting. Aisha Jumwa haoni ni nini imeandikwa. Duale amemsaidia, anatusi Duale. Kwani Ministry of Defense ya Aisha Jumwa, hata kama sisi si wajinga sana, lakini mimi wewe ni mjinga zaidi, juu wewe ni illiterate number 37 na mimi ndio chairman wenu. Na uko na country kwa sababu wewe ni illiterate. Na kama wewe si illiterate hata kotini. Kama hujui kuandika au hauwezi express even one once. Ah, wacha na wewe, wacha Aisha Jumwa. Ah, kama si Duale, Aisha Jumwa hata angemaliza miaka 2 huko kwa cabinet. Sasa Ruto alijaribu. Na hakuna vile sitetei Duale. Duale ni rafiki yangu sawa, lakini simtetei, kuna fact nataka kupea Wakenya. Hakuna vile Duale angelalamika kutoka kwa defense aende kwa Ministry of Health. Ni wapi hata kuna pesa? Ni wapi kuna hitaji wa raia wao wa maawa wa watu wa Garissa? Hapo ndio anasaidia hata watu wao wapate madawa. Hapo ndio kuna millions of money. Huko alikuwa anakaa na jezi akifanya nini? Yule mama ameenda huko kwa defense, amesomea hiyo. Hiyo ndio kazi yake. Amesaidia security. Kwa hivyo Aisha Jumwa, hiyo mdomo na hauna adabu, unatusi mama. Kwani Ruto si mwanaume? Hata akitaka anaweza oa wanawake 10. Yeye ni president, ana pesa. Bora mama yetu Mama Rachel akikubali, anaweza oa. Wewe ndio huwezi olewa. Kuna mtu anaweza oa kiherehere kama wewe. Mwanamke illiterate, makosa ya illiterate. Na ndio nawaitanga seminar na wafunza mahali ulitoka usiongelee. Lakini Aisha Jumwa tukienda class asikizi. Kila kitu yeye anajua. Sasa ndio hiyo kitu umeenda kuomba ya gavana. Sijui kama watachagua mtu ajui hata budget inaandikwa. Huyo ni illiterate number 37, ni Aisha Jumwa. Shut up your mouth. Lakini hata yeye nimemwambia aje. Nimekwambia funga mdomo. Asante, wachana na rais. Na ukitusi rais, umetusi Makarina. Ukitusi mtu yoyote ana support hii serikali, tutaonana. Asante.